Kwa upande wako wewe, watu wamekariri kulaumu wasanii ama ni kweli wasanii hamshirikiani?
Sijui nilijibu vipi. Kushirikiana inategemea, kwa sababu kwanza kuna ile tu msanii lakini hauna mahusiano naye ya karibu sana, kwa sababu hata kuna mtu rafiki lakini sio rafiki yako wa karibu sana, sijui umenielewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna ile kwamba kuna watu naamini hata marehemu alimposti kuchangia hata hawafahamiani kwa ukaribu, ni ile tu kuguswa
Yeah. Yeah, utu.
utu ule dignity watu ambao wako nayo. Lakini kwenye kusema kwamba watu hawasapotiani, mi nafikiri ni kama imekuwa kama hulka, yani kwamba maneno ya kujirudia sana, kwa sababu kuna mtu from nowhere, sio mtu wangu labda wa karibu sana, lakini kama mtu akija tufanye collaboration ya kitu fulani na fulani, ukizingua hapo ndio umetoka katika ile njia ya kwamba kusema watu hamsapotiani kama wasanii, kwa sababu inarudi kwamba hamsapotiani vipi kutokana na kitu ambacho mnakifanya ile in general kama community yenu wasanii na vitu kama hivyo.
Yeah. Maneno ya kujirudia tuseme.
Lakini kuna ile sasa mtu ndo mshikaji wako kweli toka ntoke, umenielewa bwana? Sidhani kama kuna watu wana nani, unaona group kabisa mtu fulani na mtu fulani, hao ndio watu ambao wana hang out pamoja na nini na wanafanya vitu vyao pamoja, it's okay, umeelewa? Lakini ifike time pia nitoe rai tu kwa wasanii na watu wengine kwenye masuala especially haya ya sanaa na vitu kama hivyo. Sanaa yetu ndo inakuwa, kuna vitu vingine wasanii unaweza ukaona huko nje kwenye social media, na ndio maana unaambiwa sana usiangalie sana social media. Social media mtu aposti kitu kibaya, do you understand?
Anaonyesha the good side of the story.
Yani the good thing side ya story yake ya maisha, lakini sio kama watu wote wana maisha hayo ambayo watu wanayaonyesha. Na ndio maana unakuta tukipata challenge kidogo vitu vinakuwa vichwa vya moto kidogo, umeelewa?
That's true.
Kwa hiyo mimi rai yangu pamoja, mimi sio Islam, nasema najihusia mimi pamoja na nawahusia nyie pamoja na kujihusia nafsi yangu kwamba tunapopata riski kidogo, kuna vitu very important vya kuvifanya katika maisha, ili at least kwenye hizi changamoto ndogo ndogo tusipate hizi lawama lawama au kuwapa watu lawama. Lakini kuna vitu vingine nafikiri, kwa mfano kama bima, umeelewa? Bima zipo za 500,000, 600,000, milioni, milioni ngapi hivyo na nini. Lakini kuna vitu vingine, kuna watu wakubwa katika maisha yetu hapa Tanzania na nje tulionaga, ikifika level ya matibabu mpaka watu wanachangia, ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna vitu vingine sasa bima haikavi, umenielewa? Lakini kuna watu wanatoa lawama kwenye hivi vitu ambavyo hata bima ndogo ndogo zinakava, umenielewa?
Tunaweza kukava.
Kwa hiyo sisi kama wasanii tunapopata riski kidogo, kuna vitu very important vya kufanya.
Spotlight.